Jambo mpenzi mtazamaji, na karibu katika kipindi chetu cha Neno la Neema. Kwa majina yangu ni Mchungaji Michael Wanderi kutoka kanisa la Christian Foundation Fellowship hapa mjini Kiambu. Ninakuletea hili neno la kukutia moyo, ninakuletea hili neno la kuweza kukujenga, na kuletea hili neno la kuweza kuinua moyo wako, na pia hili neno litaweza kukupanua. Tuko katika majira ambayo ni mazito sana katika dunia na katika taifa letu la Kenya, ambao tunajua ya kwamba tumegomewa na magonjwa, tumegomewa na janga za kila aina. Lakini ninataka nikueleze ya kwamba Mungu bado yuko kwenye kiti cha enzi, nao mkono wake ni thabiti katika maisha yetu. Na kwa hivyo ningetaka kukueleza ya kwamba uinue macho yako kwa Bwana, utoe macho yako kwa mambo ambayo unayoyaona, uondoe masikio yako kwa mambo ambayo unayoyasikia ya kidunia, ufungue masikio yako kwa Mungu Baba ili ukasikie sauti yake inasema namna gani. Ninasema hivi ni kwa sababu sauti ni nyingi sana katika dunia, lakini tunategemea sauti ya Bwana. Bwana anasema nini? Ni sauti gani? Ni neno gani ambalo analolinena nyakati kama hizi za uzito? Ujue ya kwamba the voice of God will never discourage you. The voice of God will never discourage your children. The voice of God will never discourage our nation. But if you keep on hearing the voices of men and the voices of the evil one, you will be discouraged. You will be dismayed. You will feel as if you cannot make it in life. Lakini ninakuletea hili neno, nikwambie, fungua sikio lako ukaweze kusikia kwa Bwana, kwa sababu sauti ya Bwana ni sauti ya kukuinua. Ninapenda sana sauti ya Bwana. Kuna wakati mmoja Mungu alituma malaika wake akaenenda kwa Gideon in the book of Judges chapter 6, akaenda kwa Gideon, na Gideon alikuwa chini sana. Taifa la Israeli lilikuwa chini sana kwa sababu lilikuwa limekaliwa kimabavu na the Midianites. Na neno la Bwana linasema ya kwamba malaika wakati alimtokea Gideon alimuita shujaa, ingawaje Gideon alikuwa anafanya kazi akiwa amejifisha, anasiaga unga akiwa amejifisha kwa sababu ya kuogopa wa Midiani. Lakini wakati malaika alimtokea, alimwambia ya kwamba wewe ni shujaa mkubwa. You are not a coward, you are a great man. Wewe ni mtu mkubwa, wewe sio mtu wa kawaida. Malaika akamtokea Gideon akamwambia ya kwamba O mighty man of valor, wewe ni shujaa. Lakini alikuwa anajiona yeye ni coward. Watu walikuwa wanasema wamekaliwa, lakini malaika alikuja na ripoti tofauti. Nimekuja na ripoti tofauti kwako, ya kwamba kama vile ambavyo tunaona kumejaa giza, Mungu anaweza akainua maisha yako. Mungu anaweza akakujenga. Mungu anaweza akakupanua hata kama kumejaa giza. Mjue ya kwamba sisi ndio huwa tunapitia kwa majira, lakini Mungu hayuko limited kwa majira yoyote. God is never limited by seasons. Ujue hivyo. Daniel anaongea vizuri na anasema ya kwamba we serve a God who changes times and seasons. Tunamtumikia Mungu ambaye hubadilisha nyakati na majira. Anaweza akabadilisha nyakati zako ambazo ni za uzito, nyakati zako ambazo ni za magonjwa. Anaweza akabadilisha season yako ama majira yako ambayo ni ya kufirisika, akaileta ya kupanuka zaidi. Na hivyo hivyo I want to declare ya kwamba mwaka huu wa 2020 ambao Mungu alifanya tuuone Januari, atafanya tuone December 31st. Mwaka huu ambao kumejaa magonjwa na giza with a lot of uncertainties, ni mwaka ambao Mungu atatupanua, ni mwaka ambao Mungu atatujenga. Nimeleta hili neno nikuinue, nikulete karibu, nikuletee neno lile Mungu amenipatia la siku ya leo kupitia kwa Roho wake Mtakatifu, ya kwamba wakati mwingi Mungu anatutembelea, wakati mwingi Mungu anakuja katika maisha yetu kwa sababu ya matendo ambayo tunayo yatenda. Kando na vile watu wengi huwa wanasema ya kwamba Mungu haangalii na hatazami matendo. Ukweli ni ya kwamba hatuokoki ama hatujaingia katika wokovu kwa sababu ya matendo yetu mazuri, bali tumeingia kwa wokovu kwa sababu ya neema ya Bwana. Lakini tukishaokoka, tukishaingia katika ufalme wa Mungu, Mungu huwa anatazama matendo.
Kwa sababu kuna mahali aliambia Jeremiah, ita wana wote wa Israeli, waite wote na wafanye mkutano mkubwa na wao, uwaeleze ya kwamba waangalie njia zao na matendo yao, nami nikiwa Mungu nitawafanya wadhibitike hapa, nitawafanya wapanuke hapa, nitawafanya waweze kunawiri mahali hapa. Hapa tu ambao kunaonekana haiwezekani, nitafanya wanawiri, wafanye mabiashara, wajenge manyumba yao, lakini mwanzo waangalie matendo yao na mienendo yao. Hivyo ndivyo nimekuletea hili neno siku ya leo. Matendo yako yanaweza yakamvuta Bwana. Matendo yako yanaweza yakamuondoa Bwana katika maisha yako, katika familia yako. Niko na watu, several people in the Bible ambao Biblia inasema ya kwamba matendo yao yalimleta Mungu karibu na akabadilisha mambo. In the book of Genesis chapter 8 from verses 20, ningetaka nikueleze ya kwamba huu ni wakati ambao maji yamemaliza watu dunia mzima. This is the times of Noah. Maji yamemaliza watu katika dunia mzima. Watu wameondoka, wamekufa wote. Na Biblia inasema chapter 8 ndio wakati maji imeondoka katika dunia, and the Bible says the ark that was carrying Noah and 8 people of his family came down. And the Bible says very clearly, wakati Noah ametoka kwa ark ndani na ameangalia, ameona vile ambavyo kulivyo, hakuna mtu amebakia, wamebakia tu watu 8. Neno la Bwana linasema ya kwamba kuanzia mahali pale aliamua kitu kile ambacho anaweza akakitenda kikaleta Mungu katika maisha yao, maana aliona wamebaki na wanyama na watu wa familia, watu 8 peke yake. And the Bible says in the book of Genesis chapter 8 and verses 20, Noah decided to build an altar. Noah akajaribu na akaweka madhabahu. Wakati aliweka madhabahu, akaambia vijana wake, tafuteni wanyama walio safi, clean animals. Akawashinja mahali pale kwa madhabahu, na Biblia inasema akawamtolea Mungu dhabihu ya kuteketeza. Akamtolea Mungu dhabihu ya kuteketeza. Na kuanza mahali pale, Biblia inasema ya kwamba harufu ambayo ilinukia vizuri katika puani la Mungu ilienda mbele za Mungu as a pleasant aroma. And the Bible says Mungu akaangalia chini, akapendezwa na kitendo cha Noah na akasema mambo matatu. Mungu akasema mambo matatu ambayo mpaka siku ya leo yana affect dunia mzima. Number 1, Mungu akasema hakuna wakati tena dunia hii italaaniwa, sitailaani tena dunia. Ile laana Mungu alikuwa ameiweka dunia wakati wa Adam, amekuja kuibadilisha wakati wa Noah. Akasema mimi nikiwa Mungu, kwa sababu ya kitendo ambacho Noah amekitenda, mimi sitalaani dunia. Ya pili, neno la Bwana linasema ya kwamba akasema sitawahi maliza watu tena wote katika dunia, sitawahi wamaliza wote. Na ya tatu akasema ya kwamba kwa sababu ya hiki kitendo ambacho Noah amekitenda, mimi nikiwa Mungu nitahakikisha mradi tu dunia iko, hakutakosa majira, hakutakosa majira ya kupanda na majira ya kuvuna, hakutakosa majira ya baridi na majira ya kuwa na joto, hakutakosa yale majira. All the seasons ambazo tunaziona katika dunia hii, the four seasons ambazo tunazijua katika dunia hii, they came about as a result ya kile kitendo ambacho Noah alikitenda, kumjengea Mungu altar, akajitolea mahali pale, kitendo kile kikamfurahisha Mungu. Kuna matendo huwa tunayatenda yanaleta Mungu katika maisha yetu, na kuna yale matendo tunayoyatenda yanaondoa Mungu katika familia zetu, yanaondoa Mungu katika maisha yetu. Wewe ni jukumu lako uangalie siku ya leo, kwa sababu ninaamini wewe kama Noah unaweza ukabadilisha majira ya familia yako. Kama familia yako ilikuwa imechukua mwelekeo ambao haustahili, kuna matendo na kitendo unaweza ukakifanya maisha ya familia yako, hiyo season ambayo iko katika hilo familia yako ibadilike na ishukue mwelekeo mpya kabisa. It is my prayer in the mighty name of Jesus Christ. Matendo yako yatamvuta Mungu katika maisha yako, na kuanzia pale maisha yako yatajaa season, season ya kuvuna, season ya kupanda. Maisha yako yatajaa season zile ambazo zitaweza kuinua familia yako na maisha yako in the mighty name of Jesus Christ. Siwezi nikasahau Kukuletea hili neno juu ya mtu mmoja ambaye ameandikwa kwenye kile kitabu cha Acts of Apostles chapter 10 and verses 1. Biblia inaongea juu ya Cornelius. Biblia inasema ya kwamba from verses 1 ya kwamba Cornelius alikuwa mcha Mungu pamoja na familia yake. This man was a devout man of God. He shunned evil and he feared the Lord. And the Bible says kuna mambo mawili, matendo mawili ambayo aliyokuwa anayatenda ambayo ilifanya hata Mungu atume malaika kwake. Ya kwanza, neno la Bwana inasema ya kwamba he was a very prayerful man. Alikuwa mtu muombaji sana. Kila wakati kutafuta uso wa Bwana, kila wakati kutafuta uso wa Bwana. Namba ya pili, Biblia inasema alijitolea mali yake kwa maskini, sadaka zake kwa watu wasiojiweza. Na neno la Bwana linasema kwamba one day, siku moja kama ya siku ya leo, wakati alipokuwa anaomba, Biblia inasema akatokewa na malaika, jambo ambalo wengi wetu tungependa litendeke kwetu. Hakuna mtu ambaye hangetaka kuwe na angelic visitation, malaika wa kutembelee. Ha? Hakuna mtu ambaye hangetaka lile jambo. Biblia inasema ya kwamba matendo tu mawili ya kuomba sana na kutoa mali zake kwa maskini. Biblia inasema Cornelius alitumiwa malaika, akaja akasimama mbele zake na akamwambia Cornelius, zile sadaka huwa unajitolea na maombi ambayo huwa unayaomba yamefika mbele za kiti cha enzi mbinguni, yamefika mbinguni, na sasa nimetumwa kwa sababu yale maombi na kile kitendo cha sadaka zako imefanyika kuwa a memorial offering in heaven. Na kwa hivyo nimetumwa hapa nikuambie ya kwamba utafanyika mlango mkubwa ya kuweza kuashiria wale ambao ni watu wa mataifa, the Gentiles, wapokee Roho Mtakatifu wa Mungu. Ningetaka niseme hivi, kwa nini familia zetu hazipokei hata kutembelewa na malaika? Kwa nini makanisa mengi hatupati hata kutembelewa na malaika? Even when we are very down, hata wakati ambao tuko chini sana, even to get that kind of a message of encouragement ya kwamba ile maombi ambayo umeomba mama kwa siku nyingi, yale maombi umeomba mzee kwa siku nyingi, kujitoa kwako, fedha zako kwa maskini imefika mbele za Bwana. Asubuhi hii ya leo, matendo yako yamvute Mungu kwa maisha yako. Matendo yako, kile kitendo ambacho umeshawahi kitenda, hata kama ni kimoja, hata kama ni miaka ambayo imepita, wakati huu wa giza, Mungu akumbuke ili akutembelee, ili akabadilishe mambo katika maisha yako. Praise the name of the Lord. Ukisoma kile kitabu cha Acts of Apostles again, tunaona Biblia inaongea juu ya Dorcas, mama ambaye alikuwa ni mjane. Yule mama katika hali ya kuwa mjane aligojeka wakati mmoja na akafa. Lakini kitendo gani kilifanya huyu mama afufuliwe? Biblia inasema ya kwamba wajane wote waliweza kuzunguka mahali pale, and they were lamenting, walikuwa wanaomboleza, alafu wakaonyesha mavazi, wakaweka mavazi kuonyeshana yale mavazi aliyowashonea Dorcas wakati alikuwa uhai. Wakazidisplay. Na Biblia inasema ya kwamba wakatumana, wakamuita Petro akuje aone kile kitendo na yale matendo ambayo huyu mama alikuwa anayafanya wakati alikuwa uhai. Na Biblia inasema wakati Petro alikuja, akapelekwa katika rumu ya juu, mahali ambapo mwili wa Dorcas ulikuwa umelazwa mahali pale, wajane wakilia, wakionyesha mavazi, wakisema wakati alikuwa uhai alitusaidia sana, huyu alitusaidia, mfufue. Aliobewa na Petro, na hapo hapo Biblia inasema Dorcas akafufuliwa. Ni kitu gani kilifanya Dorcas afufuliwe? Ni matendo, kitendo tu ambacho ni ya kusaidia wajane, hiyo tu peke yake. Na wale wote ambao walikuwa ni wahitaji walikuwa wanamwendea, wakati mwingine anawaendea, anawapatia mavazi. Kile kitendo kilifanya Dorcas aweze kufufuliwa. Kuna mambo mengi ambayo ninaweza nikayaongea mahali hapa, lakini ombi langu moja ni ya kwamba Mungu akakumbuke kitendo kimoja ambacho umeshawahi tenda, hata kama ulitenda kwa mama mjane, hata kama ulitenda kwa huyo yatima, hata kama ulitenda kwa huyo mtu ambaye alionekana Hafai. Wakati huu wa giza, Mungu akakumbuke kitendo kimoja ambacho umeshawahi kitenda, ili abadilishe maisha yako, ili maisha yako yapanuliwe, ili ukaweze kujengwa katika jina la Yesu Kristo. Nimekuletea hili neno la matendo. That is why we have a whole book of Acts of Apostles, a whole book ya matendo ya mitume. Matendo yanaweza yakavuta Mungu katika maisha, matendo yanaweza yakamuondoa Mungu katika maisha, ikiwa ni matendo mabaya. Ninasema hivi kwa sababu ningetaka tu nikurudishe nyuma kidogo. Kuna mtu mmoja ambaye aliyetenda kitendo ambacho ni kibaya. In the book of Judges chapter 9, Judges chapter 9 and verses 5, Biblia inaongea juu ya mfalme mmoja ambaye alifanyika kiongozi. Wakati alifanyika kiongozi, Biblia inasema aliua ndugu zake 70. He killed 70 of his brothers. 70 of them. Biblia inasema wakati aliona ameanza kutawala na akajua ndugu zake hawakumpenda sana, aliwaua wote, 70 of them, akawakatakata, akawaweka katika jiwe moja mahali pale. Watu wakakuja kujionea vile ambavyo mtu amefanyika kiongozi. Kiongozi tu ameinuliwa tu na akaua ndugu zake 70. Lile jambo halikumpendeza Mungu. Mungu akaondoka, alafu akasema ya kwamba yule mfalme hata kufa kifo cha kawaida, akagojeka magonjwa ambayo hakuna mtu angetibu mpaka akafa, akafa katika kifo cha kutatanisha, kwa sababu Mungu alimuondokea. Each and every time lazima kwanza uwaze, halafu uombe sana, kwa sababu ya hicho kitendo ambacho you are just about to do. Kile kitendo ambacho unasema hii nitakitenda, hii nitafanya 1 2 3. Ni vizuri kuomba na kutafuta uso wa Bwana ili Mungu akuelekeze. Isikue kile kitendo unataka kutenda kitaondoa Mungu katika familia, kitaleta vifo katika familia, kitaleta janga katika familia zetu, katika jina la Yesu Kristo. Hao ni watu kadhaa, nimekuambia watu kadhaa waliotenda matendo mazuri, Mungu akakuja katika maisha yao. Watu kadhaa waliotenda matendo ambayo haifai, Mungu akaondoka na kukazaliwa kifo, kifo kikazaliwa. Kunaye mtu mwingine ambaye alitenda matendo na yale matendo aliyoyatenda hayakumpendeza Mungu, na Biblia inasema ya kwamba Mungu akakuja kuadhibu wana wa Israeli. That is in the book of 2 Samuel chapter 21. Biblia inaongea juu ya wakati mmoja kiongozi Daudi amefanyika mfalme, alafu kumepatikana kiangazi cha miaka 3 mfululizo. Biblia inasema ya kwamba Daudi akaenda mbele za Bwana, akamuuliza Bwana, kwa nini wakati sikuwa mfalme hakukuwa na kiangazi? Sasa nimefanyika kuwa mfalme na kumekuwa na kiangazi ya miaka 3 mfululizo. Mungu akamwambia, si kwa sababu yako, ni kwa sababu ya nyumba ya Sauli ambayo ilijaa damu. Waliua Wagibeoni, na wao Wagibeoni damu yao imenililia, ndio mbingu zimefungwa, hakuwezi kukanyesha. Enenda ukauliza Wagibeoni wangetaka kulipishiwa namna gani ili kuwe na uhuisho na kuwe na mambo mazuri katika Israeli. Na neno la Bwana inasema Daudi akatelemuka akaenda kwa Wagibeoni. Wagibeoni wakawazee wa Wagibeoni wakamwambia, wakati wa utawala wa Sauli aliua vijana wetu 7, aliwakatakata akawawekelea kwa jiwe. Watu wakakuja kuwaona vile nyama zao zimeshanganywa na damu, ikawa ni jambo la kuogofya sana. Kumbe wale walisikia vibaya, walihisi vibaya na wakawa na ule ushungu wa moyo. Na Biblia inasema ya kwamba wakamwambia Daudi, Daudi, sisi hatutaki pesa kutoka kwako, hatungetaka utulipe na mashamba, lakini tunakuomba utupatie watu 7, vijana wenye nguvu, vijana ambao wanaweza wakaonekana ni wazuri, kutoka nyumba ya Sauli. Wautupatie vijana 7 na sisi tuwaue vile waliua watu wetu. Na Biblia inasema Wagibeoni wakapewa vijana 7 katika nyumba ya Sauli. Na Biblia inasema wakawaua, wakawakatakata, wakawa nyama zao wakashanganya na damu wakaziweka. Jioni hiyo kukanyesha. Huyu ni mtu ambaye aliyetenda kitendo mpaka mbingu ikafungika, kukakosekana na mvua. Huyu ni Sauli, aliua watu. Na kwa hivyo ningetaka niseme kuna matendo, kuna watu wengi saa hii. It is very hard for God to come your way.
Mpaka nafasi ifike wewe ya kupiga magoti na kuweza kuambia Mungu, sahau makosa yangu, nimetubu makosa yangu, niondolee Bwana na usihesabu haya kama ni makosa. Kwa sababu ninaongea na watu ambao wameshawahi mwagana damu. Umeshawahi mwaga mtu damu, aidha kwa uzuri ama kwa ubaya, aidha ukipenda, wakati mwingine haukupenda, damu ilimwagika. Mungu atakujaje upande wako? Hii ni kitendo ambacho kiliondoa Mungu katika Israeli, na akasema hakuna mvua. Watu wengi wamekosa kufanikiwa kwa sababu kuna matendo walioyatenda. Labda wewe uko mahali pale na unajua vizuri uliua, na wewe unaweza ukasema Mungu nisamehe lile kosa, kwa sababu lilikuwa ni kosa. Mungu ni mwenye msamaha, anaweza akakusamehe ili ukapate nafasi ingine ya pili, Mungu kufanikisha maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Huyo ni mtu mmoja au ni watu ambao aliyetenda kitendo ambacho kilifanya Mungu aondoke katika taifa mzima ya Israeli. Viongozi wetu wasikie haya. Kuna matendo inaweza ikatendwa na viongozi ya uuaji, umwagikaji wa damu, Mungu aondoke katika taifa. Ni vyema kuangalia matendo yetu. Na hili ni neno la Mungu nimekuletea ambalo nimelisoma kwenye kitabu cha 1 Samuel chapter 21. Kiangazi kilikuwa kwa sababu Sauli alikuwa ameua watu. Nao watu wakati walilipishiwa, Biblia inasema ya kwamba jioni hiyo kukanyesha, mvua ikanyesha na kukawa na raha tena katika Israeli. It is my prayer ya kwamba utaweza kuhesabu kama kuna kosa, Mungu akakusamehe katika jina la Yesu Kristo. Kuwe na uhuisho katika hiyo familia, kuwe na uponyaji katika hiyo familia, kuwe na kuinuka katika hiyo familia katika jina la Yesu Kristo. Mungu akakumbuke kitendo chako, hata kama ni kitendo kimoja ambacho umeshawahi kifanya, Mungu akakikumbuke siku hii ya leo, nayo maisha yako yakabadilike. Ningetaka niombe kwa sababu kuna watu tofauti wa tofauti nitaombea siku hii ya leo ili Mungu akawainue, wengine Mungu akawaponye. Nitaombea watu wote ambao ni wagonjwa, magonjwa yote nitakayoyataja, Mungu akawaponye, Mungu akakumbuke all your sacrifices za kufuga kula chakula. Mungu akakumbuke wakati wa kujitoa kwako na nguvu za kimwili na akili zako kwa nyumba ya Bwana. Mungu akakumbuke kitendo kimoja. Nitaombea watu wale wote ambao wanajua walitenda matendo maovu, wamrudie Mungu ili Mungu sasa aanze kuwabariki na kuwainua. Na ya mwisho nitaombea watu wale wote ambao wangetaka kujitolea pesa zao nizitumie kulipa programu hii ili siku ya Sunday ikakubariki asubuhi, na ni katika jina la Yesu Kristo. Ningetaka niombe sasa kwa sababu ya watu wote ambao ni wagonjwa, wameinua imani yao. Kama wewe ni mgonjwa, ninaomba Mungu akakumbuke kitendo, hata kitendo kimoja ambacho umeshawahi kitenda. Na ninataka kukuombea ujiwekee mkono kwa kichwa chako, weka mkono wako mahali ambapo kunaumia. Wewe kama ni mgonjwa, ugonjwa ambao huingia kwa damu, unajiwekea mkono kwa kichwa chako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuinua kwa sababu wewe ni mfalme na wewe ni Jehova. Ninakuita kwa sababu tukikuita hutuitika, neno lako lasema hivyo. Ninakuomba mfalme ya kwamba unaenda kuponya magonjwa, magonjwa yote ambayo imesumbua mtazamaji, katika jina la Yesu Kristo. Naomba ya kwamba Bwana ukaponye saratani, saratani za kila aina katika jina la Yesu Kristo. Saratani ya matiti, saratani ya mifupa, saratani ya damu, leukemia, katika jina la Yesu Kristo. Ninakusihi mfalme wa wafalme ukaponye diabetes in the name of Jesus. Ewe ugonjwa wa kisukari, ninakukemea katika jina la Yesu Kristo. Ninakuamuru uondoke kwa hiyo damu katika jina la Yesu Kristo. Ninakiri ya kwamba watu wako Mungu hawataondolewa Bwana, miguu yao haitakatwa, macho yao haitapotea kwa sababu ya ugonjwa wa kisukari katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba arthritis ikaondoke kwa hiyo mifupa, kwa hizo joints in the name of Jesus Christ of Nazareth. Ninaomba hiyo goita ikaondoke katika jina La Yesu Kristo. Wale ambao wamekuwa na magonjwa ya figo, ninaomba Bwana ukawapatie figo mpya katika jina la Yesu Kristo. Ninakusihi Mfalme, kwa sababu ya wale wote wamekulilia, ukawapatie watoto. Ninaomba wacha ikawe hivyo, tumbo zao zikafunguke katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao Mungu wa Israeli wameshikwa na fibroids, ninaomba zikayeyuke katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba ya kwamba hiyo goita ikaondoke. Ewe roho ya hypertension, ewe roho ya BP, ninakukemea katika jina la Yesu Kristo. Na wale wote ambao waliogojeka, Mungu wa Israeli, ninaomba ukaponye stroke. Wale waliokufa upande mmoja, Mungu ninaomba nyama zao zikapate nguvu tena katika jina la Yesu Kristo. Ninakemea allergy za kila aina katika jina la Yesu Kristo. Ewe ugonjwa wa ngozi, ninakukemea katika jina la Yesu Kristo, na ninakiri uponyaji wa Kristo Yesu juu ya yule mgonjwa katika jina la Yesu. Waliogojeka akili zao, ninawatangazia uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Utukuzwe Bwana, uheshimiwe daima kwa sababu ya uponyaji wako. Wewe ni mfalme, hakuna aliye kama wewe. Asanti mfalme wa wafalme. Ninaombea homa za kila aina zikaondoke, pneumonia ikaondoke, coronavirus ikaondoke katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba ukawaponye ukimwi katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba mfalme wa wafalme, uwezo wako ukawe juu ya yule ambaye amesumbuka na roho ya kifafa. Ewe pepo ya kifafa, ninakuamuru uondoke katika maisha ya huyo kijana, katika maisha ya huyo mvulana, katika maisha ya huyo msichana, katika jina la Yesu Kristo. Ninakusihi mfalme ya kwamba ukaponye watu wako. Utukuzwe Bwana na uheshimiwe daima kwa sababu ya wema na kwa sababu ya fadhili zako. Wewe ni mfalme na hakuna aliye kama wewe. We bless your name, Lord. We honor you in Jesus name. Amen, amen. Mungu akakuponye, Mungu akakuinue na Mungu akakujenge. Wale wote ambao mliotenda matendo yakakasirisha Mungu akaondoka kwa maisha, biashara zikaisha, familia zikaisha. Sema nyuma yangu, Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa, mambo yote nimeshaiyatenda ambayo haikukupendeza, nisamehe. Kuanzia siku ya leo na kurudia, naomba Bwana ukanifanikishe na ukanibariki. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Mungu akaweze kuwabariki. Ninaomba neema ikawe juu ya yatima, neema ya Bwana ikawe juu ya wajane wote katika jina la Yesu Kristo. Mungu akawapiganie haki zenu katika jina la Yesu Kristo. Ninataka niombee watu wale wote wanajitolea sadaka zao, zikiwa nyingi ama zikiwa kidogo, ya kwamba Mungu akumbuke jambo moja ambacho umeshawahi itenda, kitendo kimoja, aidha cha kujitolea mali yako ili injili ikaendelee. Ninaomba Mungu akumbuke ili pesa zako zisipotee kwa magonjwa, isilogwe na walogi na wachawi, ili pesa zako zisipotee kwa makesi kotini, wale mumezungushwa kwa makesi kotini. Ninaomba Mungu akakujalie pesa zako zisiishie kwa makesi katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba kuanzia siku ya leo wale ambao wanafanya kitendo cha kujitolea sadaka zao katika jina la Yesu Kristo, ninaomba ya kwamba pesa zao zisipotee kwa magonjwa, pesa zao zisiishe kwa mizunguko ya makesi kotini katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao huloga wachawi na waganga wasiloge mali zao katika jina la Yesu. Ninabariki wale wote wanajitolea sadaka zikiwa nyingi ama zikiwa kidogo katika jina la Yesu Kristo. Ninawafanikisha wakafanikiwe katika biashara, wakafanikiwe maofisini, wakafanikiwe mashambani katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba na kuamini. Mungu akaweza kuwabariki. Kuna nambari nimekuwekea mahali pale kwa runinga yako, unaweza ukaitumia kwa kuweza kujitolea sadaka zako, na kama unaweza ukaniandikia hoja moja peke yake ya maombi, nitaweza kuomba nawe na Mungu akakubariki. Mara tena mimi nimekuwa pamoja nawe ni mchungaji Michael Wanderi kutoka kanisa la Christian Foundation Fellowship hapa mjini Kiambu. Nikisema Mungu akakujenge, Mungu akakuinue, Mungu akaenende pamoja nawe na Mungu akathibitishe maisha yako. Shalom, shalom.